Tumeona rotation zikifanyika sana kwenye kikosi cha mnyama Simba Sports Club, ambapo kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati namba kwenye kikosi cha kwanza, wako ambao wanapata hivi sasa, lakini ni kikosi ambacho bado kina ugumu sana kuweza kutabiri 100% kwamba ni nani na nani ambao wataanza. Yaani Simba ni timu ambayo imekuwa ni ngumu sana kutabiri ile first 11 yake, kwa sababu ukiangalia kuna mchezo unaona Deborah anaanza, mchezo mwingine utaona anaanza Augustine Okejepha, mchezo mwingine utamwona labda anacheza Mzamiru Yassin. Lakini wachezaji ambao wana namba za kudumu hivi sasa katika michezo mingi ni golikipa Musa Pinpin Kamara labda pamoja na beki Abdul Razak Hamza. Kwa hiyo ni wachezaji wachache ambao wana namba ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza cha mnyama Simba Sports Club. Bado kocha Fadlu Davids amekuwa hana kikosi cha kwanza cha kuaminika cha muda wote, ambapo mpinzani anaweza kutabiri kwamba kwenye huu mchezo bwana, namba 1 atakuwa fulani mpaka mtu wa 11 atakuwa fulani. Lakini mtu ambaye unaweza kutabiri kwamba anaanza ni Musa Pinpin Kamara, Shemalon pamoja na Hamza, labda mwingine ni Mohamed Hussein pamoja na Shomari Salum Kapombe. Hawa ndio watu ambao unaweza kusema wanaanza moja kwa moja. Kuanzia pale katikati kwenda mbele kidogo kumekuwa kuna kipengele kwamba nani anaanza. Sasa watu wengi walikuwa na hoji juu ya Saleh Karabaka ambaye hajaonekana uwanjani, lakini pia Omari Omari ambaye amecheza mchezo mmoja akicheza kama dakika 3 au 4 za mwisho. Mtu ambaye hajapata namba ya kucheza kabisa chini ya kocha Fadlu Davids ni kijana Duchu, beki wa kulia, ambaye hajacheza mchezo hata mmoja toka kocha Fadlu Davids achukue mikoba ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Lakini kama hilo litoshi, pia Duchu wa kusafiri na timu kwenda pre-season ambapo timu ilienda Misri. Lakini kwenye mazoezi ya kila siku kama utafanikiwa kwenda, utamuona Duchu akiwa mazoezini na akijituma kweli kweli. Sasa maswali yalikuwa mengi kwa kocha Fadlu Davids, ambapo baada ya kumuuliza kocha Fadlu Davids amesema huwa ni swala la muda tu na ni kwamba ni bahati mbaya kwa Duchu kutokupata namba kwa sababu ya uwepo wa Shomari Kapombe pamoja na Kevin Kijiri, lakini amesema ukweli ni kwamba nyota huyo atacheza muda wowote. Lakini pia amesema Simba ina michezo migumu ya ugenini ambayo ipo mbele yao. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya klabu ya CS Sfaxien, lakini mchezo wa pili ni dhidi ya Bravos de Marquis. Na amesema baada ya michezo yote hii miwili, wakati wanajiandaa sasa kurejea nchini Tanzania kumaliza mchezo wao wa mwisho dhidi ya CS Constantine, ataanza kufikiria sasa Duchu anacheza au hachezi. Lakini bado maswali ni mengi mno kuhusiana na Duchu, ila ndio hivyo, ukweli ni kwamba kocha ameshaweka wazi ni swala la muda tu. Ukiangalia upande wa kulia kwa upande wa mnyama yupo Shomari Kapombe ambaye anaanza muda wote, lakini kwa Kevin Kijiri ambaye naye amekuwa na bahati mbaya mara baada ya kujifunga katika ule mchezo dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, kumekuwa kuna walakini na yeye kuanza ama kupata namba tena kwenye kikosi cha kocha Fadlu Davids. Lakini yote haya huenda kocha ndo anayejua, kwa sababu ndo anayeangalia mazoezi muda wote, yeye ndo anajua mchezaji gani anapaswa acheze na yupi hapaswi kucheza. Lakini nyota ambao hajapata namba kabisa ni hao. Kwa mwenendo ambao tunauona ndani ya klabu ya Msimbazi, inawezekana hawa wachezaji ambao wanacheza ndio hao hao wakaendelea kukipiga ndani ya klabu ya Msimbazi chini ya kocha Fadlu Davids ambaye ameamini kwenye vijana wengi ambao ni wapya ama usajili mpya ambao umefanyika ndani ya klabu ya Simba.